Hili ni eneo mojawapo nchini Uruguay, nje kidogo mwa mji wa Montevideo, ambapo kilimo hufanyika sana na jamii inayoishi hapa inaaminika kuwa ni moja ya watu wa kipato cha chini. Lakini katika eneo hili ndipo aliyekuwa rais wa Uruguay, José Alberto Mujica maarufu kama Pepe. Kiongozi huyo na mke wake waliishi katika eneo hili pamoja na mbwa wao ambaye Pepe anasema aliishi naye kwa takriban muda wa miaka 18. Hili ni jambo la kipekee sana, tofauti na marais wengine ambao wengi waliishi katika ikulu ya kifahari ya Uruguay. Yeye alichagua mazingira haya duni. Mara kadhaa pia alionekana akiambatana na mke wake wakitembea kwa miguu maeneo haya. Tofauti na viongozi wengine waliokuwa wakitumia magari ya kifahari, yeye alitumia gari ya zamani aina ya Volkswagen Beetle ya mwaka 1987.
El día más emotivo de mi vida.
Huu ni msafara wa Pepe. Mara nyingi huendesha gari yake mwenyewe, wakati mwingine husimamisha gari na kuzungumza na watu kama kawaida.
Y ahí me di cuenta que la situación estaba
Wananchi walikuwa wakimfurahia sana kiongozi huyo. Pepe alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1935 na amekuwa rais wa 40 wa taifa la Uruguay kwa kipindi cha miaka mitano tangu mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Kiongozi huyu alikuwa akitoa sehemu ya mshahara wake kwenye shirika la misaada na aliachia madaraka baada ya kutawala miaka mitano, ambapo alikamilisha muhula wake akiwa mmoja wa viongozi maarufu sana duniani. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kuwa Mujica almaarufu kama Pepe, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 82, aliondoka madarakani katika kipindi ambacho raia wa Uruguay walikuwa wakitamani sana kuongozwa na kiongozi huyo. Katika mahojiano aliyofanya na shirika la utangazaji la Uingereza la BBC wakati akiwa madarakani, Mujica aliulizwa endapo angekuwa na uamuzi wa kurejea tena katika kiti cha urais.
Estoy al borde de cumplir 80 años. No creo que tenga una edad, en el caso de vivir una edad adecuada o estar en condiciones de resistir los vaivenes que significa una presidencia.
Ninakaribia kutimiza miaka 80 sasa. Sidhani kama niko katika umri unaostahili kuwa katika hali nzuri kukabiliana na changamoto zinazokuja katika urais. Endapo nitakuwa na afya nzuri kama nilivyo sasa, sitakuwa na tatizo lolote.
Sí, si tuviera en un grado de salud como estoy hoy, no tengo ningún problema.
Kutokana na maisha aliyoishi, baadhi ya watu humuita rais masikini kuliko wote duniani, wengine zaidi wakimuita rais ambaye kila mtu au kila nchi wangependa kuwa naye. Lakini Mujica alikuwa akisikika akisema kuwa bado kuna mengi ya kufanya na alikuwa na matumaini kuwa serikali ambayo ingekuwa ikifuata ingekuwa bora kuliko yeye alivyokuwa. Kiongozi huyu wa kipekee alifanikiwa kuiweka Uruguay katika ramani ya dunia na kufanikiwa kuibadili nchi hiyo ya wafugaji ya watu milioni 3.4 kuwa nchi iliyouza nishati nje, Brazili ikiwa ni nchi inaongoza kama soko lao, ikifuatiwa na China, Argentina, Venezuela pamoja na Marekani. Hata hivyo, licha kuwa rais huyu ameongozwa kwa kipindi cha miaka mitano pekee, wachambuzi na wadau wa siasa za kimataifa wanasema kuwa umaarufu wa kiongozi huyu utaendelea kuishi na kukumbukwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Mimi ni Charles Kombe.